Matanga ya Kibaki, nyi mmeonaje vile mlienda? Kwa sababu mimi hii matanga ijakuwa tamu. Ona tu.
Ehe.
Mimi naenda pale kwa matanga ya Kibaki, wananiambia nipange laini. Si walimuluya. Wanamwambia pange laini. Napanga laini, najua sasa pale naenda kupewa kuful na ugali sinia mzima.
Kufuli. Ehe.
Nafika pale, ai, wanachukua kikombe kadogo wanachota na mchele. Ai, hii matanga ijakuwa tamu.
Ah ah. Hata pia ilikuwa sawa tu hiyo. Pia ilikuwa tu sawa.
Ah, hapana.
We Njuguna unasema aje? Hii matanga ilikuwa tamu sana, hata uliza Esther. Esther, hebu kuja.
Ah, bwana, hii matanga sijakubaliana nayo.
Kwa nini? Mashahidi ona tu tumbo.
Eh?
Mtoto amefura tumbo, alikula hadi chakula akaacha, na wewe unasema aje?
Kwani nataka kusema ulienda huyu mtoto wako huko?
Ay, huyu lazima, huyu ni kibeti.
Eh, lakini amekula jamani, amekula.
Ai! Na mbona mimi nilienda hata, kwani nyinyi ndio mlikuwa VIP?
Lazima tukue VIP.
Eh, nakwambia.
Si tulikula.
Esther. Yote hii tumbo yote ni chakula inatoka kwa Kibaki. Hey!
Na ukufa bwana.
Ndio maana mmeshikaa mnasema matanga ilikuwa mzuri.
Pana, lazima mtoto akule.
Eh?
Imekuwa nzuri baba.
Halo?
Njuguna?
Eh?
Imekuwa sawa.
Sasa huyu sio anafanya ndio operation.
Hapana.
Si tumbo inapasuka mpeleke operation.
Pana, inataka tu kupunguka pole pole tu.
Eh?
Ah, ni ngumu.
Ah ah.
Ama wewe umeona aje, si ndio?
Hii inanishinda.
Lazima watu wakule.
Eh? Ah, okay. Mimi hata nimeshinda cha kusema. Mimi nilikuwa dhani matanga ilikuwa mbaya kwa kila mtu.
Wewe kwa kuamini kwa nini?
Kumbe kuna wale ambao walienjoy.
Na si ndio ni hivyo. Eh.
Ah ah. Esther, mtoto mdogo tu unakula paka tumbo inafura inataka kupasuka. Babaka anafunza tabia mbaya. Mnatoka tu hapo Western, mnaenda huko mkufurafura matumbo.
Lazima watu wakule washibe, wafure tumbo.
Ah ah. Oh. Yenyu amenishinda. Tutaonana. Hey.